Mheshimiwa Rais huwa anazungumza sana kuhusiana na vijana, kujiajiri, kujiwezesha, mambo mbalimbali, kuhakikisha vijana wanapata mafanikio katika nchi yetu hii. Kwa pia kwa namna pekee hiyo nampongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar kwa mapenzi yake kwetu kwa vijana, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Lakini pia kwa namna pekee nawapongeza pia Helping Hand kwa ajili ya kuandaa semina hii kwa vijana wetu. Imani yangu vijana wetu watakapotoka katika semina hii watakuwa wamejifunza mambo mengi sana, kitu ambacho pia kitawafanya na wao wawe viongozi bora, kwa sababu kiongozi bora ni yule ambaye anapofundishwa jambo linaloendana na uongozi wanalizingatia na kuhakikisha analifanyia kazi. Kwa imani yangu leo hii tutapata viongozi bora mtakapotoka hapa, kwa sababu vijana wale wako makini sana kwa ajili ya kuhakikisha wanaipata ile semina na kutosheleza. Wakati mwingine inawezekana kijana anataka kugombea, lakini anakutana na kikwazo. Unaweza kukuta akawa anasema labda kwa sasa huyu umri wake ni mdogo, hebu tumwache tuendeni na huyu. Kwa ile ni changamoto kubwa ambayo wakati mwingine inaweza ikamwathiri kijana na kumfanya avunjike moyo. Sasa ushauri wangu kwa vijana, wasivunjike moyo. Hata pale wanapokutana na changamoto hiyo, basi inapofika wakati mwingine wasiache kugombea, wawe wanagombea mara kwa mara, kwa sababu tunahitaji kiongozi bora na tunahitaji bora kiongozi.
Lengo haswa la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo wa vijana wetu wahitimu wa vyuo vikuu na wale ambao bado wako vyuoni, kuwajengea uwezo kuhusu masuala ya uongozi, kwa sababu kama tunavyojua baada ya kuhitimu masomo yao hawa tunategemea walitumikie taifa. Katika kutumikia taifa tunategemea tutoe viongozi bora ili iwe msaada kwa taifa. Kwa hiyo lengo la mafunzo haya ni kuandaa vijana viongozi madhubuti na wenye kujua miiko ya uongozi na utaratibu wa uongozi. Na katika hilo tunategemea sana kuvuna manake yale mahitaji ya viongozi bora katika nchi yetu.
Tumelenga youth na hasa waliopo vyuoni kwa sababu tumeona kuna gap, ombwe, kuna ombwe ambalo lipo kati ya jamii pamoja na wasomi ambao wanasoma na wanaomaliza vyuo mbalimbali. Na lengo letu kubwa ni kuwawezesha vijana hawa ili waweze kwenda kuisaidia jamii na kutatua changamoto zile ndogo ndogo katika jamii zao. Na inawezekana labda pengine kwenye jamii kuna matatizo mbalimbali, ukosefu wa maji, labda ukosefu wa vitendea kazi kwenye mambo ya hospitali na vitu kama hivyo. Lakini yeye kama kijana na kama msomi atumie elimu yake aliyopata vyuoni ili kuweza kuenda kuisaidia serikali kuondoa zile changamoto ndogo ndogo ambazo zipo, ambazo wao kama wasomi wanaziweza kuziondoa changamoto hizo.
Kwamba ni lazima tuongeleshe vijana na ndio tuwaambie kwamba kuna maisha baada ya shule. Manake unaikuta wanafunzi wakimaliza shuleni wanakuwa kitu inaitwa dependency. Kila mmoja wapo wanatafuta kazi kutoka shirika mbalimbali, na kila mtu akienda kutafuta kazi na kazi ni chache. So vile tunasema kwamba ni watoto, vijana wanafaa wajifunze mbinu za ku create ama kutafuta kazi, si ati kutafuta kazi, bali wao wenyewe wanaweza create kazi so that kila mmoja wapo wanaweza faidika.